Itawainua na kuwapeleka katika viwango unavyohitaji wawe. Roho Mtakatifu, fanyika mwalimu katika ibada hii. Badilisha maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Unaweza ukaketi, unaweza ukamgeukia jirani yako kushoto kulia, mwambie habari ya jioni. Muulize umeshindaje. Kwa tabasamu mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli naiona kama fursa kusimama mbele yenu ili niweze kuitangaza habari hii ya Bwana ambaye ni neno lake. Na nina imani tumaini tulilo nalo lipo katika neno, kwa hivyo Mungu atakujenga katika jina la Yesu. Mungu amenipa hili neno. Punguza hai kwenye speaker tafadhali ili tusiwe na mirusi. Mungu amenipa neno hili ambalo nataka nishiriki na wewe. Vitu vinavyokuzuia usimwakilishe Mungu. Vitu vinavyokuzuia usimwakilishe Mungu. Things that will hinder you from representing God. Nataka twende taratibu, umekata sana mtu wa vyombo. Nataka twende taratibu ili uone vitu gani vinavyokuzuia usimwakilishe Mungu. Lengo la wokovu, Mungu anataka umwakilishe. Ndio lengo la wewe kuokoka. Mungu hahitaji awepo ndio watu wamwamini. Mungu anataka uwepo wako umtambulishe. Jinsi alivyo wauone kwako, kwa baraka, kwa uzima wa milele, kwa utakatifu, kwa kila jambo, kwa uwezo. Anatamani sana umwakilishe. Naenda kukupa maandiko matatu ambayo yatakusaidia kuona ninachokisema. Biblia inasema katika Isaya 43 mstari wa 21, Mungu anataka umwakilishe. Isaya 43 mstari wa 21. Anasema watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu. Anaongea kuhusu wewe. Anasema hawa watu nimejiumbia mimi nafsi yangu, nimejitengenezea hao watu na ninawatuma ili wazitangaze, waonyeshe utukufu wangu. So lengo la wokovu sio tu tuwe washirika wa kanisa. Mungu anataka umwakilishe. Nitakupa andiko la pili, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari wa 9. Mungu anataka umwakilishe. Ndoa yako umwakilishe, watoto wako wamwakilishe, kazi zako zimwakilishe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari wa 9. Anasema bali ninyi mzao mteule. Anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ajabu. So lengo la Mungu anasema amewaita. Geuze kidogo. Yes. Geuze hivi. Aha, basi. Anasema lengo lake amewaita, amekuita wewe na mimi ili tuzitangaze sifa zake. So ukiangalia haya maandiko yanaelekea mahali pamoja tu. Mungu anataka tumwakilishe. Amekuita kama mchungaji umwakilishe. Amekuita kama mwanabiashara umwakilishe. Amekuingiza katika ndoa, anataka umwakilishe. Nitakupa andiko la tatu ambalo litakusaidia kupanua ufahamu wako. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari wa 10. Mathayo sura ya 6 na mstari wa 10. Lengo la Mungu anataka umwakilishe. Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mungu alitafuta watu ambao wakiwa hapa duniani wanachokifanya kinafanana na kile ambacho kipo mbinguni. Hakutakikana aje? Anatakikana wewe na mimi tukiwa hapa, vitu tunavyofanya, mtu akija kwenye ofisi zetu anasema I say, hii ni kama tu mbinguni. Akikuona unavyokaa na mke wako, I say, hii ni kama tu mbinguni. Akiona jinsi unavyoishi maisha yako, makazi yako, I say, hii ni kama mbinguni. Na unisikilize. Ili umwakilishe Mungu lazima ukomae. Huwezi kumwakilisha Mungu ukiwa katika hali ya utoto.
Lazima ukomae kiroho. Tunapookoka tunaitwa watoto wa Mungu. Lakini tunapoanza kuegeza kiroho tunatakikana tuwe wana wa Mungu. So kinachoweza kukuzuia ili usimwakilishe Mungu kabisa ni kwamba haujakomaa kuwa mwana. Wana ndio watakaomwakilisha Mungu, sio watoto. Na nitakuonyesha hapa kinachokufanya uwe mwana, and then tuende kwenye somo. So kinachokuzuia sana mimi na wewe ili usimwakilishe Mungu, nisikilize, kuna kiwango cha baraka ambacho hautakuwa nacho mpaka wakati utakuwa mwana, umekomaa. So ninachokufundisha hapa ni vitu ambavyo vinakuzuia ili usiwe mwana wa Mungu, unabaki kuwa mtoto. Sisi wote wengi wetu hapa ni wazazi. Watoto ni wale baba nipe, baba nisaidie, baba nifanyie, wale ni watoto. Lakini mwana ni yule ambaye atakwambia baba, nataka kuongea na wewe, nina maoni. Mnaweza mkakaa mezani mkajadili. Baba, mwana ni yule ambaye wanagawana majukumu. Baba anamwambia wewe fanya hivi, alafu mimi nitafanya. Mwana. Na yule ndio atamwakilisha Mungu. Hauwezi ukamwakilisha Mungu ukiwa mtoto, haiwezekani. Anayemwakilisha Mungu ni lazima ukomae uwe mwana. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 1 hadi 3. Nisikilize kwa umakini kidogo. Kulingana na hili andiko, kuna changamoto ambazo unapitia sio kwa sababu ya shetani. Hili litakushangaza. Kuna changamoto na mapito ambayo unapitia ni kwa sababu hujakomaa. Yaani hata kama ni mkubwa sana kimwili, kuna vitu utapitia ambavyo hivyo ni vitu vya aibu katika ufalme. Na hivyo vitu hupitii kwa sababu ya shetani, unapitia kwa sababu wewe ni mtoto. Yuzi mzazi akikugundua akagundua ya kwamba wewe huwezi ukajizuia, unaweza ukajisaidia popote. Licha ya kwamba una miaka 14, lazima wakienda na wewe safarini wakufunge papa. Sasa hiyo ni hali ya aibu. Baba, si uniache. Wanakuambia hapana, utakojoa kanisani. So umefungwa. Sasa kwa nini unapitia hii aibu? Hii sio kwa sababu ya ibilisi, hujakomaa. Na ndivyo tulivyo katika Mungu. Kuna vitu tunapitia, kuna aibu tunaziita aibu ndogo ndogo. Kuna aibu fulani unapitia, kuna changamoto fulani unapitia. Brother, sio kwa sababu ibilisi anataka upitie, ni kwa sababu wewe ni mtoto. Huwezi ukajisimamia, huwezi ukajitetea, huwezi ukajiamulia. Ukiangalia katika Wagalatia 4 mstari wa 1 hadi wa 3, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hajakomaa, hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Yaani vitu vyote vipo kwenye amri yako, lakini anasema wewe sio tofauti na mtumwa, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati ulio. Wengi ni wazuri sana, tukikusimamia usome Biblia, fungua mahala fulani atafungua, lakini yeye mwenyewe hawezi. Hii inamaanisha wewe bado mtoto. Mwana ana nidhamu. Mungu anatafuta uwe na nidhamu katika maombi yako, una nidhamu katika usomaji wa neno, una nidhamu katika utumishi wako, una nidhamu katika uendeshaji wa maisha yako. Now, ni vitu gani hivi pastor ambavyo adui anavitumia ili kukuzuia usimwakilishe Mungu kama mwana? Nina vitu 7. Hivi vitu havipo nje. Hivi vitu adui anaviweka ndani ya nafsi yako. Na ndio sababu unaona katika Biblia Mithali sura ya 4 mstari wa 23, Biblia inasema linda sana moyo wako, linda sana nafsi yako. Ni Mithali sura ya 4 na mstari wa 23 anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindaye, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Wanaposema ulinde moyo wako, hamaanishi ujilinde, usisikilize muziki, usione filamu. Hapana, kuna vitu ambavyo Mungu anataka ulinde moyo wako visiingie. Vikiwa ndani ya moyo wako havitakufanya ukue. Vikiwa ndani ya moyo wako havitakufanya utembee katika baraka. Unatembea katika baraka unapodhibiti hivi vitu 7 ambavyo nitakupa. Ukiangalia sana, wewe unatafuta shetani na pembe ambaye unahisi huyu ndiye anayezuia maisha yako. That's why unaona unapenda sana hizi ibada za kuvunja ngome, kuvunja laana, kupiga mizimu, kwa sababu unatafuta shetani mkubwa sana. Leo hii nataka nikuonyeshe Adui ambaye ametafuta njia akajificha ndani yako na anazuia kabisa waziwazi mapenzi ya Mungu yasitendeke kwako. Ana uwezo wa kukufanya usikomae katika neno, usikomae katika kusudi la Mungu, usikomae katika baraka za Mungu. So unabaki mtoto siku zote mpaka mwisho. Nitakupa vitu hivi saba. Kitu cha kwanza ambacho adui anakitumia ili usimwakilishe Mungu ni kukosa utulivu. Nitumie neno la Kiingereza distraction. Kukosa utulivu. If Mungu atakutumia, if Mungu atakubariki, lazima utulie. Lazima upate kitu cha kutulia nacho, upate mahali pa kutulia, upate mtu wa kutulia naye au watu wa kutulia nao. Mungu hawezi akakuinua bila utulivu. Na adui kwa kujua hilo huweka kukosa utulivu katika maisha yetu. Na ndio sababu nataka nikupe mfano. Angalia tu wewe mwenyewe, hata ukitoka hapa leo jioni nenda ujaribu. Angalia unapochukua tu neno la Mungu unataka kusoma. Hivi tu, unapolifungua tu dakika chache, ndani ya sekunde kama 5 amesharusha kitu kwenye mawazo yako. Hivi ulizima stove. Unaona? Amekuondoa. Pale anapokuondoa Mungu alitaka kusema na wewe. So inabidi mbingu izime ikusubiri. Unaenda kuangalia stove. Utakaporudi unataka kukaa, umesoma mstari wa kwanza tu, uende mstari wa pili, unasikia amerusha wazo lingine. Hivi uliwekea watoto lunch kweli? Unaondoka. Ukiangalia vizuri muda wote utakao kuwa nao hujafanya chochote, kusudi la Mungu halijatimia. So moja wapo ya kitu ambacho adui atatumia kwako ni kukosa utulivu. Ili umpate Mungu utabidi uzime data, uende mbele zake, utulie naye. Ili umpate Mungu kwenye neno utajizima data, brother, ukae neno ndani ya neno la Mungu ili neno likupe taarifa iliyo nayo. Jisahau saa nyingine unapofika mbele za Mungu, huna haraka ya kutoka, unatamani aseme na wewe. Na sio tu kwa Mungu peke yake, ili ufanikiwe katika chochote lazima upate kitu ambacho utatulia nacho. Lazima upate kitu utatulia nacho. Hata ili ukomae kiroho, nisikilize, lazima upate kanisa mahali utatulia. Lazima upate mchungaji utatulia naye. Lazima ufike, hata ili ufanikiwe katika ndoa, lazima upate mme ambaye utatulia naye. Kila kitu mizizi yake ipo katika utulivu. Lakini angalia jinsi adui anavyokutoa kila saa kwenye nafasi yako. Hauwezi ukatulia na kazi, hauwezi ukatulia na Mungu, hauwezi ukatulia mahali, hauwezi ukatulia na watu. Kipata huyu unatafuta kutoka uende kwa yule. Kipata yule unatafuta kutoka uende kwa yule. Mwisho wa siku kusudi la Mungu haliwezi likatimia. Nitakupitisha katika maandiko uone. Katika maandiko. Ndio sababu mtu wa kwanza kupoteza bustani alipoteza kwa sababu ya number 1, kukosa utulivu. Mungu wa Biblia inasema Bwana akapanda bustani, akamweka mtu afanye vitu viwili, ailime na aitunze. Kuna mahala alimweka asimame, lakini hakutunza hapo mahala, hakutulia na mahali ambapo Mungu alimweka. Alimpa mke akasema atulie naye, hakutulia naye. Adamu alikuwa kule busy. Na ndio sababu unaona Mungu anapoingia katika bustani ya Eden, swali la kwanza anamuuliza Adam, Adam, uko wapi? Mbona hujatulia mahali nilipokuweka? Alipoteza bustani kwa mtego wa kukosa utulivu. Na ndio sababu Mungu anakuita wewe na mimi, hebu jaribu kutuliza akili zako. Jaribu uanze kutuliza shughuli zako. Hautachukua wiki kabla hujampata Mungu. Hautachukua muda kabla Mungu hajakupa maagizo. Nisikilize. Neno moja kutoka kwa Mungu lina uwezo wa kugeuza maisha yako miaka 40. Just one word. Neno moja tu kutoka kwake ambalo umetulia naye akupe lina uwezo wa kugeuza maisha yako miaka 40 ijayo. But adui anajua sana uwezo huo, so akuruhusu uwe na utulivu. So shida yako wewe, unaangalia mahali watavunja laana, wewe unaangalia mahali watavunja mizimu, wewe unaangalia mahali watavunja ngome, Lakini mimi nimetumwa nikupe kitu simple hiki. Nenda utulie. Pata kazi ambayo utatulia naye. Pata mme ambayo utatulia naye. Pata mahala ambapo utatulia. And then zaidi ya yote, pata njia ya kutulia uweponi mwa Bwana. Kuna watu ambao tunaweza kaa katika uwepo wa Bwana masaa mawili, lakini kikawaida ukichunguza katika hayo masaa mawili ulikaa dakika 20. Dakika zingine zote akili ilikuwa ni hapa na pale, huko na kule, hivi na hivi. Hauna utulivu. Na hii inaweza ikawa ni maisha unayoishi miaka yote. Nataka nikupe andiko ambalo Bwana anatupa hapa. Isaya sura ya 30 mstari wa 15. Mungu anasema nguvu zako ziko hapa. Uwezo wako mkubwa sana upo hapa. Zima data, ukae na Mungu, uone kama hata kujibu kuhusu hili swala. Hebu funga milango yote ambayo inakuvuruga, ukae naye. Kuna watu ambao ulishawahi enda kuomba, nishawahi mimi, sikujui wewe. Ulishawahi enda kuomba ukajisikia kitu inakwambia ungeenda chooni kwanza. Ukaenda chooni na hakuna haja. Alichotaka adui alitaka tu akutoe kwenye network ambayo imeshashika, ili Mungu akutoe katika hali ulionayo, and then ukaondoka. Ukirudi Mungu hayupo, unabidi uanze tena. Na hiki ndio pigo ulilonalo. Adui anatuma sana kukosa utulivu katika nafsi zetu. Angalia ili andiko. Kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Anasema nguvu zenu zipo katika kutulia na kutuma. Leo toka hapa, nenda uwaze na kuazua. Kijana, mafanikio yako hayapo kufanya hiki na hiki na hiki. Tafuta kitu cha kutulia nacho. Mafanikio yako hayapo katika kuhudhuria semina zote katika dunia hii. Tafuta mtumishi mmoja, tulia naye. Tafuta eneo moja, tulia pale. Tafuta muda ambao una uwezo wa kutulia na Mungu wako. Umezima kila kitu kwenye nafsi zako, umefocus kwake. Angalia kitakachotokea katika maisha yako. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye aliharibiwa na akafa. Akaharibiwa kabisa. Kwa sababu gani? Alikosa utulivu kwa kila ambacho Mungu alimpa. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 20 na mstari wa 40. Hivi ni vita vilivyo ndani ya nafsi yako. Mwombezi mzuri, mshirika mzuri, mwana wa Mungu mzuri, lakini hauna utulivu. Wafalme wa Kwanza sura ya 20 na mstari wa 40 anasema, ikawa mtumishi wako alipokuwa akitenda haya na haya. Kwa Kiingereza anasema while he was busy here and there. Hana utulivu. Alipokuwa akitenda haya na haya, yule akaenda zake. Mfalme wa Israeli akamwambia, ndivyo itakavyokuwa hukumu yako, umejihukumu mwenyewe. Alipoteza uhai wake kwa sababu anatenda haya na haya, hajatulia kwa kila ambacho Mungu alimwagiza. Mungu alimwambia, mtunze huyu mtu, tulia naye asikupotee. Akiwa anatenda haya na haya, kusudi lenyewe la Mungu likapotea. Distraction au kukosa utulivu ni pigo la nafsi yako. Leo hii Mungu anakunasua katika jina la Yesu. Namba 2. Kitu cha pili ambacho adui atakitumia ili usimwakilishe Mungu ni hofu. Atairusha sana hofu ndani ya moyo wako. Hofu, nataka ujue kutoka hapa, hofu sio hisia. Hofu sio kitu cha kuwaza. Hofu ni roho. Na adui atatumia roho ya hofu kuhakikisha usimwakilishe Mungu wako. Hofu ni shambulizi la roho ya imani ndani yako. Hofu ni shambulizi ambalo linashambulia roho ya imani ndani yako. Linaizima uwezo wa roho ya imani. Haswa hofu ya kila ambacho Mungu anataka uwe. Hofu ya hatua ambazo Mungu anataka uzichukue. Hofu ya kusudi lake ambalo amekuwekea mbele. Utakapokubali roho ya hofu, hauwezi ukawa na roho ya hofu na ukawa na roho ya imani. Havikai kwenye kiti kimoja. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 na mstari wa 7. Hofu ni roho na imani ni roho. So ukikubali hofu katika moyo wako, umeruhusu roho ya imani iondoke. Biblia inasema Timotheo is it wa pili sura ya 1 na mstari wa 7. Sura ya 1 na mstari wa 7.
Timotheo wa pili sura ya 1 na mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga. So uoga sio hisia, uoga ni roho. The more unaipalilia katika moyo wako, kuna watu wako hapo unaogopa utakufa na ajali. Kuna watu ambao tayari ameshaogopa tarehe 9 atakufa. Alishaogopa. Tarehe 9 itakuwaje? Mimi naweza nikapotea. Nani akupoteza? Hofu inatangulia. Hofu ni kama sumaku. Unachokiogopa unakivutia. Unachokiamini unakivutia. So hizi zote ni nguvu zinazofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Imani inavuta yaliyo mema, hofu inavuta yaliyo mabaya. So ukiona vitu vibaya vikifanyika kwako mara kwa mara, ni nini kinachovileta? Hofu imo ndani ya moyo wako. Narudia tena, hofu inavuta vitu vibaya. It's a satanic magnet. Chochote unachokiogopa lazima kitavutiwa, hata kama kilikuwa hakitakikani kuja kwako. Hofu ni kama hundi fulani ambayo inatumika katika ulimwengu wa roho kununua bidhaa katika ulimwengu wa roho, na hofu itanunua bidhaa mbaya. Na ndio sababu Ayubu anasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 3 na mstari wa 25. Sijui hofu ulionayo ya talaka, unadhani ni kitu kidogo, inavuta talaka. Hofu ulionayo ya kuuawa inavuta kufa. Kitabu cha Ayubu sura ya 3 na mstari wa 25. Anaongea kitu cha ajabu sana huyu. Anasema maana jambo hilo ni chalo, neno ninaloliogopa hunipata, nalo linitiayo hofu hunijilia. So neno lolote ambalo utaliogopa wewe, unakuwa na hofu nalo, anasema lazima likupate. Ndio sababu nilitumia hii sentensi, hofu ni kama sumaku. So unachovutia kutoka kwa ulimwengu wa roho. Nisikilize mtu wa Mungu, unajua hii inamaanisha nini? Hofu ni kama kudownload. Unaona vile unavyo download app kwenye simu yako ukitumia bando. Hofu ni bando inayo download uovu katika ulimwengu wa roho. Na imani ni bando inayo download baraka na miujiza katika ulimwengu wa roho. So usishangae vitu fulani ambavyo vinafanyika kwako hata bila kutaka. Wewe unaishi maisha ya hofu. Una hofu ya ajali inakukuta. Una hofu ya uharibifu inakukuta. Una hofu ya kupoteza inakukuta. Wewe unaogopa nini? That's why Mungu anataka ubadili hofu zako ziwe imani. Fanya hofu zako kuwa imani. Badili unachokiogopa, nenda uchimbe kwenye neno la Mungu, upate neno linalokuahidi ambalo lita cancel hofu yako kama utapoteza mtandao wa uovu katika maisha yako. Ili upoteze mtandao wa matukio fulani ya uovu na uharibifu katika maisha yako, lazima ukate hofu iliyo ndani ya moyo wako. Adui anaipanda ndani ya moyo wako. So kuna watu wanaogopa kitu ambacho hakipo. Leo hii hofu inaondoka katika jina la Yesu. Namba 3, hivi ni vita katika moyo wako. Kitu cha tatu ambacho adui anakufanya usimwakilishe Mungu ni ubinafsi, selfishness, ubinafsi. Hauwezi ukamwakilisha Mungu ikiwa mawazo yako ni mimi, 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 mimi. Hapana. Mungu anawakilishwa wakati ambapo utaondoa ubinafsi katika moyo wako. Nisikilize mtu wa Mungu. Mungu hawezi akakubariki au akakuinua au akakupa chochote kwa sababu ya wewe. Mungu anakuinua, kukubariki na kukubadilisha maisha yako utakapoanza kuwaza wengine. When you think of others. Mtu yoyote ambaye Mungu atamuinua, yule mtu lazima ushinde hivi vita. Waza wengine. Waza wengine katika maisha yako. So ubinafsi inakuja kwa upole sana. Moyo wako unakamatika, kipimo chako ni wewe. Unawaza nyumba yako, unawaza mavazi yako, unawaza chakula chako, unaishia pale. Utakaa miaka mingi sana bila kupewa hizo vitu. Mungu ataanza kukupa. Ndio sababu katika baraka ya Abrahamu, angalia alichosema Mungu. Alisema kwa ukweli nitakubariki, na kupitia uzao wako mataifa ya ulimwengu yatabarikiwa. So Mungu alitaka akufanye mrija.
ambayo kupitia wewe ulicho nacho, cheo ulicho nacho, Mungu anataka wengine wapate kupitia kwa hicho cheo. Nafasi anayokupa anataka wengine wafaidike. Rasilimali anayokupa, ujuzi anayokupa, utakapowaza wengine. Ndio sababu angalia Yesu anapotufundisha kuomba, hasemi baba yangu uliye mbinguni. Yesu anasema baba yetu. Baba yetu na nani? Hatujaokolewa, hatujampokea, lakini hamchukui huyo baba kama wa kwake. Anataka ashiriki baba yake na wengine. So anasema baba yetu uliye mbinguni, our Father who art in heaven. Unamuona anapokuja katika ndoa, Mungu asemi Mungu akambariki Adam. Anapokuja katika ndoa anasema Mungu akawabarikia wawili, akawabarikia. Ndivyo unavyoweza kumpata Mungu dada. Hebu tanua huduma ambayo inahusu watu, isikuhusu wewe. Fungua akili zako uwe na huduma ambayo inahusu watu, uone chenye Mungu atafanya na wewe. Hebu anza kuwaza biashara ambayo inahusu watu, kuwahudumia watu, yani kando na wewe, uone chenye Mungu atafanya na wewe. Hebu anza kuwaza utajiri ambao unahusu watu, uone chenye Mungu atafanya na wewe. That's why unaona katika Biblia anamwambia Suleiman, napenda hili andiko, Wafalme wa Kwanza sura ya 10 na mstari wa 9. Oh, anayenifuata na ni mchungaji, mwanabiashara, ili andiko likusaidie. Mungu hakupi kwa sababu ya wewe, Mungu anakupa kwa sababu ya watu. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 na mstari wa 9. Mungu anaongea kitu cha nguvu sana hapa. Anasema, na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli, kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele. Hajakupenda wewe, amependa watu wake. So inamaanisha alikuwa anatafuta mtu atakayehudumia watu wake. Anasema kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme ufanye hukumu na haki. Kwa njia nyingine, Mungu amekutia mafuta kwa sababu ya watu wake. So not me, hapana. Anakutia mafuta kwa sababu ya watu wake. So anytime utakapojitoa kwa watu, pale pale umeanza kuporomoka. Na ndicho adui anakitumia ili usimwakilishe Mungu. Anaingiza ubinafsi kwenye maisha yako. Utakapofika kwenye ndoa na muanze kitu kama hiki, nimekijaribu na niona kinafanya kazi. Ukiwa katika ndoa unawaza kuhusu mwenzako, jinsi gani unaweza kufanya maisha yake yawe bora, jinsi gani unaweza kumfurahisha mwenzako, utakuwa umepanda mbegu na yeye anaanza kuwaza kukuhusu wewe. Lakini kinachowakata usiwakilishe Mungu ni kwa sababu ya ubinafsi. Na ndio sababu ukiangalia katika Biblia, Shetani alisema mimi mara 11, 11 times. Kwenye sentensi mbili Shetani alisema mimi nitainua kiti changu, nitakaa, nitaabudiwa yeye peke yake. Mungu akasema umesema wewe tu. Anajiwaza yeye hata bila kujali malaika wanaomfuata. Mungu akasema sasa baada ya kumaliza na wewe na kuangusha chini na kuvuruga uende chini, unayewaza wewe makazi yako yanakuwa chini, unayewaza wengine makazi yako yanakuwa juu. Kilichomfanya Kristo amwakilishe Mungu, anatuwaza sisi, hajiwazi yeye. Anatuwaza sisi. Akiomba, ukiangalia katika kuomba kwake, haukumuona Kristo akijiombea, anatuombea sisi. Wafanye hivi, wafanye hivi, watende hivi, watende hivi. Shughuli zake nyingi ni sisi. Wakimuuliza anasema sikuja kwa ajili ya, nilikuja kuwatafuta waliopotea. He was people centered. Na ndio sababu Mungu alimuinua. Nilisikia Obama akiongea neno siku moja. Akasema alikaa katika useneta muda mrefu sana. Kwenye cheo cha useneta alikaa muda mrefu. Anasema alianza kupanda ngazi alipopata ndoto ya kusaidia Marekani. Alipoanza kuwaza ni jinsi gani anaweza akasaidia wale wasiojiweza Marekani. Anasema alianza kuona akiinuka kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Mungu anataka kuinua brother. Hebu fungua akili zako, anza kuwaza watu. Ukifungua duka mjini, usiwaze faida ambayo utatoka kwa hilo duka. Waza huduma ambazo utatoa kurahisisha watu wapate bidhaa ambazo unazitoa. Angalia Mungu atakachofanya na hilo duka. Kifungua kampuni, usiwaze wewe hela utakayopiga. Hebu waza ni jinsi gani unaweza kuwahudumia watu wapate huduma kwanza. When you are people minded, ukianza kuwaza watu, Ukishafika mahala ukianza kuwaza watu, Mungu naye anaanza kukuwaza wewe. So the more unahudumia watu, ndivyo Mungu anavyokuhudumia wewe. Unapojikata na watu, ndivyo Mungu anavyojikata na wewe. Kubali ubinafsi uondoke kwenye moyo wako, na utakuwa umeshinda vita vya hatima yako. Namba 4. Hivi ni vitu ambavyo adui ameviweka moyoni mwako kukufanya usimwakilishe. Kiburi, pride. Takieleza kidogo. Kiburi ni mtazamo ambao adui anauweka ndani ya moyo wa mtu, unamfanya ajione kuwa bora kuliko wengine wote. Hiyo ndio maana ya kiburi. Yaani kuna kitu ambacho adui anaweka ndani yako, ni mtazamo wako huo ambao unafanywa unajiona kama wewe ni bora kuliko wote. Unaweza ukawa mchungaji ukajiona bora kuliko wachungaji wote. Unaweza ukawa Mkristo, na nimeiona hata kiburi cha dini. Mnaweza mkawa katika kanisa kama mlivyo hapa, mkajiona nyinyi ni bora kuliko makanisa yote. Na hii anaitumia kwa nini? Adui hutumia kiburi ili akufanye number one. Usijifunze kwa mtu yoyote. Hauwezi ukajifunza chochote ukiwa na kiburi. Hauwezi. Anaweka kiburi katika maisha yako ili usijifunze kutoka kwa mtu yoyote. Hauwezi ukajifunza. Namba 2, adui anaweka kiburi ili usimsikilize mtu yoyote. You can't listen to anybody. Mtu aliye na kiburi anajisikiliza yeye tu. Hauwezi ukajisikiliza mtu ya mwingine. Namba 3, adui anaweka kiburi ndani ya mtu ili usimwamini mtu yeyote. Na mwisho, adui anaweka kiburi ndani ya mtu ili asimfuate mtu yoyote. Hauna mtu unayemfuata ujifunze kwake. So kiburi ni nini? Nisikilize. Ni nini hiki ambacho kinakufanya wewe ni unajiona bora kwa wote? You'll see. That's why kwa Kiingereza wanasema kiburi ni overestimation of self. Unajipandisha kuzidi viwango. Kama kuna mawazo ambayo anakuona unaona kama wewe ni bora kuliko wote, pale pale umekosa kujifunza. Moja wapo ya vitu ambavyo vimenisaidia, najifunza kwa kila mmoja. Tulikuwa tumekaa Moshi, tumekaa kwa mkutano wa wachungaji Moshi. Akasimama kijana mmoja ambaye alikuwa anaongoza maombi, kijana tu. Na yule kijana hatujaingia kwenye uchaguzi, unajua. Tulikuwa hatujaingia kwa uchaguzi kabisa, tuko mbali kabisa. Yule kijana akatoa sentensi akasema hivi, hauwezi ukaenda kumwambia mfalme kitu kama Mungu hajakutuma umwambie. Akasema ni Nathan peke yake ambayo Mungu alimpa mafuta aende aongee na Daudi. Wewe ukienda kuongea na Daudi kama hujatumwa unakufa. Tulikuwa kwenye hiyo ibada, nikamuona, nikaandika hiyo sentence. Sikujua hili vuguvugu linakuja hili. Hili vuguvugu sikujua linakuja. Mimi niliandika tu kama sentence. Nikasema kama sijapewa jukumu la kuongea na Daudi, siwezi kujifanya Nathan. Na ndio sababu siku zote walizokuwa wanafanya uchaguzi na nini, huwezi kunipata nasema nakosoa serikali, nitaanzia wapi? Sijatumwa kwa hilo. Sijatumwa, sijapewa yale mafuta. Na ukifungua tu kinywa chako, kwa nini hivi? Kamata, kamata. Unakamata na. Sijui kama naeleweka hapo. Nilijifunza kutoka kwa kijana tu ambaye alikuwa anaongoza maombi, niliokota hiyo sentensi kwake. Kiburi kinakufanya unajiona uko bora. Siku zote Mungu anapokupatia jukumu, unatakikana ujione kama ufai, kwamba Mungu bila wewe sitaweza lolote. Yaani unashuka kabisa. Na hii ndio njia ambayo Mungu atakutumia. Kiwango chako cha kujishusha. Kiburi kinakufanya unakuwa adui wa Mungu. Na ndio sababu adui anataka akitumie. Kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anakuzuia wewe. Hauzuiliwi na mtu. So angalia moyo wako, ni nini hiki ambacho kimekufanya umekuwa unajiona kama bora kuliko wote? Huwezi kusikiliza uongozi, huwezi kushauriwa na mtu, huwezi kuambiwa chochote, huwezi kujifunza chochote. Kiburi. Nilikuwa na mzee wa kanisa kanisani mahali fulani nilitoka. Tukikaa hivi tu, tulikuwa tunakaa kwenye viti vyetu hapo. Kwa nakaa naye. Wakati huo kuna simu ilikuwa imekuja inaitwa BlackBerry. Ilikuwa ndio imetoka wakati huo. Kwa inauzwa hela mingi nzito kweli BlackBerry. Yeye ndio peke yake ndiye alikuwa naye. So sisi wote wachungaji tulikuwa tunajifunza kwake. Unaiona unaimezea mate ya kwamba Mungu ipo siku. Ipo siku. Jamaa anakuja naye ni kitu likubwa kweli. Mchungaji anaposimama tu aseme leo hii tunaenda kujifunza kanuni za maombi. Hiyo simu ilikuwanga na bando saa yoyote. Ameshaingia kwa Google.
Kuangalia kanuni za maombi, afu anakugusa anakuambia ona, somo lenye anafundisha ndio hili hapa. Mchungaji anatoa kipengele cha kwanza, yeye anatoa kipengele cha sema ona, kipengele ndio hiki hapa. Alikuwa tajiri kweli yule jamaa. Alikuwa na mali kweli. Haikuchukua muda, niliona ameporomoka vibaya mno. Yaani walikuwa wanapendana na mke wake kweli, lakini ndani ya muda mfupi talaka. Kila mmoja ameenda zake. Hawezi akajua ni nini. Kiburi ni kinachokufanya ujione wewe ni bora kuliko wote. Angalia kwenye vikundi vyenu, wewe pengine ni mtoto, kinachokufanya ujione bora kuliko mzazi, kinachokufanya uwe bora, unajiona bora kuliko viongozi wako. Maisha haya ni shule. Maisha ni shule, watu wa Mungu. Na katika safari ya maisha tunajifunza kila siku. Tunajifunza kwa watu, tunajifunza kwa vitu, tunajifunza kwa mazingira. Usipodhibiti kiburi huwezi ukamwakilisha Mungu. Na ndio unaona Yesu, Biblia inasema hakutaka kuchukua nafasi hiyo, bali alinyenyekea, alijinyenyekeza mwenyewe. He humbled himself. Alijishusha, hakutaka alingana na Mungu, alijinyenyekeza. Mungu hata kuinua kama umesimama hivi zaidi ya wote, Mungu anakuinua unapojishusha. That's why anasema nyenyekea chini ya mkono wa Bwana uone kama atakuinua. Jishushe ujifunze. Jishushe uelekezwe. Kama uko hapa na una maisha ambayo hakuna mtu anaweza kukukalisha akwambie lolote, hakuna mtu anayeweza kukukalisha kukufundisha, brother, barabara uliyochukua ni barabara ya uharibifu. Lazima katika maisha yako una uwezo wa kufundishika. Kuna watu humu ndani wana uwezo wa kunikalisha, niambie pastor, hii hapana, hebu tujaribu hii, na nitasikiliza. Inanigharimu nini? Hainiharibu chochote, nitasikiliza. Pastor, hii hapana. Why? Kwa sababu usipodhibiti kiburi, Mungu hawezi kukuinua. Naona ukiinuliwa katika jina la Yesu. Namba 5. Pambana na hivi vitu. Ni vitu ambavyo vimo ndani ya nafsi. Ndio sababu anasema linda moyo wako. Namba 5 ni tamaa. Tamaa. Anayetaka kuinuka lazima adhibiti tamaa. Anayetaka kuinuka lazima udhibiti tamaa. Tamaa ni system ya ibilisi ya kukuingiza katika uharibifu. Na tamaa sio kwamba iko kichwani, tamaa iko moyoni. Tamaa imo ndani ya moyo. Na mwelekeo au mahali tamaa itakupeleka ni kukuangamiza. Na adui ana vitu viwili ambavyo ataingiza tamaa ndani, vina misukumo ambayo sio ya kawaida. Na wengi wako hapa tayari ni wahanga. Number 1, adui atakupa tamaa ya vitu. The lust for material things. Yaani unakitaka mpaka hauwezi ukajicontrol. Unakitaka mpaka hauwezi ukajizuia. Ile ni tamaa na inakupeleka pabaya, brother. Angalia ulivyopata msukumo wa kununua usafiri. Upo tayari hata kuuza shamba ya urithi upate, lakini leo hii unaiangalia tu, hauna haja naye. Ile ni tamaa. Na aina ya pili, adui anakupa tamaa ya mapenzi, sexual lust. Tamaa ambayo una uwezo wa kuingiwa nayo ukatoka kwenye ndoa yako kwa sababu una tamaa ya kumpata mtu fulani. Kaacha watoto wako, kaacha kila kitu. Utakapoingia ndani ukagundua ya kwamba kumbe ulichokuwa unapambania hakipo. Hizi ni tamaa. Nataka nikuonyeshe katika maandiko uone mbinu hii adui ameiweka ndani ya mioyo ya watu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 15. Could it be kinachokuumiza sana kiuchumi au unanga hela ni tamaa? Kinachokufanya usiwe na hela hauna ni tamaa. Hauwezi jicontrol. Na Mungu hata kuruhusu umwakilishe kifedha. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 15. Mungu hawezi akakuruhusu uwe na uchumi mzuri kama hutazuia tamaa. Hawezi. Nilisoma kitabu kinaitwa The Cleveland Method of Success. Na yule bwana alinipa somo nikiwa kijana kuhusu kuzuia tamaa. Akasema, alitumia andiko, akasema ni kusudi la Mungu. Anasema kusudi la Mungu. Anasema kuna mawazo mengi katika akili za mwanadamu, lakini kusudi la Mungu litasimama. Akasema huu mstari ndio unaotumiwa kukata tamaa.
Akanipa njia ya kukata. Akasema anytime msukumo unapokuja ndani ya moyo wako kununua kitu fulani, hebu chukua daftari, andika, nahitaji kununua fridge. Kama ni wazo la Mungu, nisikilize kwa umakini, kwa sababu nimeifanyia kazi. Kama ni wazo la Mungu kuinunua fridge, ukija kesho hapo mahali ulipoandika utapata bado imesimama. Kaka, nunua fridge. Hii inamaanisha kusudi la Mungu litasimama. Lakini ukitaka kujua ni tamaa, utakapokuja kesho ama ndani ya wiki mbili ukifungua, ukiangalia hicho kitu kununua fridge, anasema usinunue fridge, nunua deep freezer. Anasema kuna mawazo mengi katika moyo wa mwanadamu, lakini kusudi la Mungu litasimama. Tamaa utaijua inayumba yumba. That's why tamaa, hebu nikuonyeshe tamaa ya mapenzi ndio ujue. Nitumie tu hiki andiko nililokupa. Kwenye tamaa ya mapenzi una uwezo wa kumuona dada na useme huyo ndio ubavu wangu, huyo. Yaani nikimpata huyo mimi Mungu, ukinipa huyo huyo nitakuwa mchungaji. Nataka nikuonyeshe tamaa. And then kwenye pita pita zako na kwenye harakati zako utampata. Ukishampata ile unamfikia, unaona mwingine, unasema Mungu huyo. Yaani yule sasa, yule baba, mimi sio mchungaji, nitakuwa bishop. Tamaa, mtu wa Mungu. Hebu nikuonyeshe tamaa hapa. Angalia ile andiko. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganya. You see, tamaa ina mvuto. Ni tamaa inayokusukuma katika madeni. Unakopa bila sababu. Hauna haja ya kukopa kabisa. Lakini kuna kitu kinakuambia bwana, ukiwa na hizi hela zikikaa tu kwa wallet yako tu. Anakupa picha, anasema unaona vile zinajipanga hivi. Yaani ukikaa hivi wewe ni mwanaume. Tamaa. Angalia mstari wa 15. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba. So tamaa inakudungisha mimba. Ina uwezo wa kudungisha mimba ya kuzini. Inaweza ikakudungisha mimba ya kukopa. Inaweza ikakutungisha mimba ya kuiba. Anasema ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. So wengi tumeharibikiwa kwa sababu ya tamaa. Angalia maisha yako. Ni nini? Hebu nijaribu kufafanua tamaa ni nini. Tamaa inamaanisha matamanio ambayo hauwezi ukaya control. Uncontrolled desires. Yaani una matamanio yaliyopitiliza. Kisha fika mahala ukitaka kujua una tamaa dada, ulimuona tu kaka kanisani. Ulimuona tu kaka kanisani. Kamuona akiingia, ukachukua picha yake, kamera ya rohoni ikampiga pa. Hajui amepigwa picha. Ulipoenda nyumbani huwezi lala, umeshika pilo hivi. Sema Mungu ukinipa huyu, mbona mimi ndio nitakuwa binti yako? Hujui kama ameoa, hujui kama ameathirika, hujui kama ana laana ya ukoo, hutaki kujua. Tamaa. Yaani umeshika pilo kabisa, ukiamka vidole vimevimba. Ya kwamba baba, nikuombe nini kingine? Mimi mwanao wa pekee. Tamaa ndio inayopoteza wengi. Unapoingia ndani ya hiyo ndoa, unapata badala upatikane, badala upatwe, umepatikana. Yaani umefika mahali ambapo maisha yameharibika. So unaanza kulia ukisema Mungu nilidhani uliniambia, hakukwambia. Tamaa zako. That's why hebu angalia moyo wako, nini hiki ambacho kinakusukuma sana? Nisikilize mtu wa Mungu, kama hakiwezi kungoja sio cha Mungu. If it can't wait, it's not of God. Kama hakiwezi kikangoja, hicho kitu sio cha Mungu. Itakusukuma katika dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 16. Nataka ukishiriki, tuna meza ya Bwana leo. Ukishiriki meza ya Bwana raundi hii, jiombee moyoni, hebu jikague, kwa sababu vitu vinavyokukula ni hivi. Anasema maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 16. Havitokani na Baba, bali vyatokana na adui. Unaona, tamaa imegawanywa katika makundi matatu. Kundi la kwanza anasema ni tamaa ya mwili. Hauwezi ukacontrol hisia zako. You can't. Huwezi ukazuia hisia zako. Yaani moyo unapokuja nataka mdada, lazima apatikane kwa gharama zote. Huwezi ukazuia hisia zako. Moyo ukikwambia unahitaji mme, Ni hivi, hata kama ni usiku itabidi utoke tu uende, lazima umpate. Hizi inaitwa tamaa ya mwili. And then anasema tamaa ya macho. Hauwezi ukazuia macho yako. Chochote unachoona lazima upate. Chochote unachokiona. Ni wangapi ambao wako hapa kupita tu njiani kuona mtu ana nguo, yani kuiona tu na nguo, hii lazima ipatikane. Si hapa Mwanza tu ipo. Unatembea duka kwa duka, duka kwa duka, lazima upate. Tamaa ya macho. And then anasema tamaa, anasema na kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima. So kinachokata moyo wako, mtu wa Mungu, kinachokufanya usimwakilishe Mungu, nimejifunza kwa Mungu sana ya kwamba lazima ningoje. Isaya 28 na mstari wa 16. Isaya 28 mstari wa 16. Biblia inasema yeye anayeamini hatafanya haraka. Yaani kama unamwamini Mungu, chukua tu kipengele cha mwisho hicho. Isaya 28 mstari wa 16 anasema, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Zayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye dhamani, msingi ulio imara. Kipengele cha mwisho anasema yeye aaminie hatafanya haraka. So moja wapo ya dalili ya imani ambayo ni ukomavu wako ni uwezo wa kusubiri, uwezo wa kungoja. Hebu chunguza moyo wako, vitu ulivyo navyo kama vinapatikana kwa tamaa, ndio sababu unaona havikupi amani, havikupi utulivu. Una haja gani upate kitu alafu hakikupi amani? Can't give you peace. Ni kwa sababu ulikinunua, sio kwamba Mungu alikuongoza, ulikipata kwa tamaa, na kwa sababu ya tamaa kinakosa kukupa amani. Namba 6, vitu ambavyo adui anavitumia kukuzuia usimwakilishe Mungu ni machungu, bitterness, majungu, bitterness. Kishafika mahala mtu wa Mungu umeamua kubeba majungu ndani ya moyo wako, hauwezi ukampata Mungu. Bitterness inamaanisha chuki, inamaanisha makwazo. Inatumiwa sana na adui ili amkwaze Roho wa Mungu asikusaidie. Neno uchungu wa moyo, kazi ya uchungu wa moyo ambaye adui atauweka ndani yako, anaitumia kama kifaa cha kumkwaza Roho wa Mungu ili asikusaidie maishani mwako. So unaweza kunena kwa lugha lakini ndimi zako hazikusaidii. Nisikilize kwa makini. Unanena kwa lugha, umejazwa Roho, lakini uwepo wa Roho Mtakatifu hauwezi ukakusaidia kwa sababu umebeba uchungu ndani ya moyo wako. Uchungu inamaanisha chuki, uchungu inamaanisha makwazo, inamaanisha hasira iliyopitiliza dhidi ya watu. So chunguza moyo wako, hivi ni vitu vinafanya kazi ndani yako na ni milango ambayo adui ataitumia ili ayavunje maisha yako. Waefeso sura ya 4 mstari wa 30 hadi 31. Kazi ya kwanza ya uchungu ni kukufanya umkwaze Roho wa Mungu ili asikusaidie. So adui ataweka watu katika njia yako wa kukuvunja moyo, wa kukukosea. Lengo lake anataka uwe na uchungu, ubebe majungu ndani ya moyo wako. You carry that bitterness, ukwazike ndani ya moyo wako. Lengo lake unapoishikilia hiyo kitu, Roho Mtakatifu anakosa kukusaidia. Kiona katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 30, Waefeso sura ya 4 na mstari wa 30 hadi 31, anasema wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Msimuhuzunishe. Tunamuhuzunishaje? Mstari wa 31 anakuonyesha vitu ambavyo vinamhuzunisha. Mstari wa 31 anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. So unaona roho ya uchungu inakuja na binamu zake, haitembei peke yake. That's why inatengeneza kikosi ndani ya moyo wako. Inakuja na binamu zake, inakuja na, nipe mstari wa 31 tu, rudisha 31. Anakuja na uchungu, anakuja yeye, alafu anakuja na ghadhabu, enga, na hasira na makasiriko tu. And then anakuja na hasira, anakuja na kelele, anakuja na matukano. Hivi vitu vikishatengenezeka katika moyo wako, hauwezi ukamwakilisha Mungu. Na lengo lake kubwa ni nini? Anataka tu azuie Roho Mtakatifu asikusaidie. Could it be unanena kwa ndimi ambazo watu wanazitamani, Lakini we mwenyewe asikusaidie. Nanena kwa ndimi ambazo watu wanazitamani kweli. Kuna mchungaji, kuna ndugu ambaye alikuwa ni ndugu tu tulikuwa tunakuwa naye kama wachungaji. Yule kaka alikuwa akinena kwa ndimi, inabidi tunyamaze, tumsikie. Ananena ndimi nzuri kweli. Yaani akiongea natamani tu niongee hizo. Saa nyingine naenda kuika kama. Yaani ndimi nzuri kweli, lakini matatizo mengi. Ana mateso kweli. Sasa nashindwa, mbona huyu jamaa anaongea ndimi za kisomi kweli pastor? Sio hizi za kawaida. Kuna watu wana ndimi, akiongea ndimi inakukwaza. Na kukwaza kabisa. Unaona mtu ana sitaki kukaa karibu naye, anaongea ndimi zinakukwaza. Watu wa Mungu zipo. Lakini huyu anaongea ndimi safi kweli. Yaani unasikia ni kama mzungu fulani anaongea. Yaani unasikia huyu sio Mungu anaongea huyu. Lakini mateso mengi. Could it be uko hapo na ndimi nzuri, lakini huyo roho aliyekupa hizo ndimi hakusaidii. Angalia moyo wako. Uchungu unakuja wakati ambapo unatunza jeraha. Umetunza jeraha sana. Jiambie siku zote, mtu wa Mungu, mwanadamu ni mwanadamu. Yaani mwanadamu mojawapo kitu ya ujiambie ni mwanadamu tu. Mwanadamu hata umfanyie uzuri gani, atakugeuka tu. Ukienda nao hautatimiza kusudi la Mungu. Ndio sababu Waswahili wanasema tenda wema nenda zako. Mwanadamu ni mwanadamu. Unaweza ukamjengea nyumba akakugeuka. Mimi kuna mtu nishawahi mjengea nyumba kabisa. Tena sisemi nyumba ya tope, nyumba ya mawe, vyumba vitatu. Bati nimeweka, lipo nimepiga, nimetengeneza vizuri. Baadaye akaniita mchawi. Baada ya kumjengea, na sio tu kujengea nyumba, nimemjengea nyumba, nikamsomeshea watoto. Mtoto akasoma, akaenda mpaka chuo kikuu. Nilipomaliza akasema huyu msimfuate, huyu mchawi. Na anaishi kwa nyumba yangu, anakula mshahara wa watoto niliosomesha. Ukisema uendelee na huyu, yani unawaza uchukue kisu mchane chane, lakini unamwangalia unasema huyu ndio mwanadamu. Mwanadamu aliyetengenezwa kwa udongo hana uwezo wa kutenda wema. Hana uwezo. Ndio sababu Mungu anaitwa God. Ukiongeza zero inakuwa good. Shetani anaitwa devil. Ukitoa D, kwa sababu Mungu anaongeza, shetani anatoa. So kwa Mungu unaongeza O, anakuwa good. Kwa shetani, kwa sababu anatoa, unatoa D, inakuwa evil. Sijui kama naeleweka hesabu yangu hapa. Ndivyo ilivyo katika Biblia. So adui siku zote anatoa, so unaondoa ile da, anabaki evil. Hana uwezo wa kukufanyia wema. Nani huyo amekuvunja moyo? Kuna watu ambao wanaweza wakakuvunja moyo ili wakusaidie uone kusudi la Mungu. Kuna kitabu kimeandikwa na Watchman Nee, kinaitwa The Breaking of the Inner Man. Yule bwana ameandika kitu cha nguvu sana. Akasema ukiwa mchungaji, alikuwa anaongelea wachungaji. Alisema ukiwa mchungaji, kuna watu fulani watakuja kwenye huduma yako. Wewe unaweza ukawaona kama kikwazo, lakini wale watu wanatumiwa na Mungu kukuzuia usifanye vitu fulani ambavyo vitakuangamiza. Na akatoa mfano. Akasema Balaamu amepanda punda. Punda amegoma kutembea. Anampiga nenda, huyu punda amekuwa kikwazo, hatembei. Balaamu anakasirika, mimi nakulisha, mimi nakufanyia hiki, mbona umekataa kwenda? Kumbe punda kugoma kwenda ni kwa sababu anaona malaika na upanga. Anamzuia huyu bwana wa watu asife. Mpaka Mungu alipofungua macho yake akaona. So kuna watu ambao watafanyika kizuizi kwako. Mzazi anaweza akafanyika kizuizi ukadhani amekuzuia, kumbe anakuokoa na umauti. Kuna watu fulani wanaweza wakasimama kama kizuizi cha kukuzuia usifungue ulichotaka kufungua. Kumbe hawa watu wanakusaidia ili usije ukaangamia. Maybe sio muda wako. So unahitaji ujifunze kutoa jeraha lililo ndani ya moyo wako. Una jeraha lipi? Unaweza ukakwazwa na watu fulani wakakutoa kwenye eneo fulani kukuingiza eneo lingine ili Mungu atimize kusudi lake. Ukiendelea kubeba hicho kikwazo utamzuia Roho wa Mungu asikusaidie. Ondoa kikwazo katika ibada hii. Ondoa uchungu katika ibada hii. Ondoa chuki katika ibada hii. Jifunze kuachia. Oh, aliniacha, niliachika. What about kama Mungu aliona mapito uliyopitia, hali uliyopitia, akaamua uachike ili akupe nafasi ya pili, urekebishe makosa uliyokuwa nayo. Mungu anaona tu sasa hapa haiwezekani. Yaani ameamua huyu bwana ameamua kubeba mizigo yake aondoke. Kaondoka mwenyewe, Mungu akakupa nafasi ya pili, ukarekebisha kila ambacho haukufanya vizuri mwanzoni.
But wewe uko hapa, fulani, nikimwacha, nikimwaza tu afe, alegee. Kwa alegee kwa nini? Alegee kwa nini? Makwazo na chuki itakuzuia ili usione kusudi la Mungu. Nenda utimize kusudi la Mungu katika jina la Yesu. Nikuambie kitu kuhusu uchungu. Uchungu unazuia neema ya Mungu juu ya maisha yako. Waibrania sura ya 12 mstari wa 15. Hicho kikwazo ulicho nacho, maneno, hali fulani walichokufanyia, kuwa mtu mkomavu, puuza vitu vingine. Vipuuze kabisa vitu vingine. Kuna vitu ambavyo unatakana ujifunze kupuuza. Waibrania 12 mstari wa 15, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likajipuka na kuwasumbua. So uchungu unasababisha neema ya Mungu isitende kazi kwako. Hebu peleleza moyo wako, ni uchungu kuhusu mfanyakazi? Mungu amenipa neema kidogo, nina watu ambao saa nyingine naajiri. Unamwajiri mtu, unamtrain, unamfundisha vizuri, unampandisha mshahara, unamuelekeza vizuri, hafu anakuacha na anaondoka anaenda. But nimejifunza kitu katika uongozi. Hali yoyote katika uongozi inatakana ikufunze kitu. Usishike uchungu ya kwamba maybe Mungu anakusaidia, huyu mtu alikuwa anaenda kukupeleka babaya, anamuondoa kwa njia zake, mwacha aende. Na mara mingi nimegundua unapokuwa na mtazamo wa aina hii, hauna uchungu, Mungu anamleta aliye bora kuliko aliyeondoka. Umezuia msaada wa Mungu kwa sababu ya uchungu. Sio ajabu mtu yuko hapa bado umemshikilia mama yako marehemu moyoni, marehemu aliyeondoka mwaka wa 2000 bado naye, kwamba kama mama asingenikataza kuolewa kwa fulani, anaweza kuwa alikuwa anakusaidia. Nenda ukachunguze vizuri, utapata alikuwa anakusaidia. Uchungu unatumiwa na ibilisi kuzuia usimwakilishe Mungu. And then number 7, tufunge. Vitu ambavyo vinakufanya usimwakilishe Mungu ni dini, religion, dini. Fafanue kidogo hapa. Dini ni wakati ambapo una uwezo wa kumkiri Mungu na ukakiri neno la Mungu, lakini wewe sio mtendaji. Dini ni wakati ambapo unamkiri Mungu, unamkiri neno la Mungu, lakini wewe sio mtendaji. Nguvu ya Ukristo sio katika kukiri neno tu. Nguvu ya Ukristo ipo katika kukiri na kutenda. So jisogeshe mbele kidogo kiasi kwamba uwe mtendaji wa neno la Mungu na uone jinsi maisha yake yatabadilika. Hauna haja waendelee kukuongezea maarifa na maarifa, maarifa na maarifa. Unafundishwa hiki, unafundishwa hiki, unafundishwa hiki, unafundishwa hiki, lakini hufanyi. Kinachotokea, unatengeneza dini. Manake watu wakisimama wanaongea kuhusu Mungu, una habari za Mungu lakini huna matendo ya Mungu. Una taarifa za Mungu lakini huna matendo ya Mungu. Dini ni wakati ambapo mtu wa Mungu una uwezo wa kuongea mifumo, una uwezo wa kuongea utaratibu na ratiba, lakini huna uwezo wa kuongea kuhusu utendaji wa neno. Nataka nikuonyeshe Bwana wako Yesu Kristo jinsi alivyoua dini. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Muone Yesu kama ndio unayemuiga. Look, anaongea anachofanya. Dini ipo kwa madhabahu. Nimeona watumishi wengi sana anayeweza kufundisha kuhusu zaka, yeye mwenyewe hatoi na anafundisha. Nimeona watu wengi sana ambayo anaweza kufundisha utakatifu, hafanyi, na matokeo yake unakuwa muhanga wa unachofundisha. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Neno la nguvu sana hii. Kitabu kile cha mwanzo kwanza nilikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu, number 1 kufanya, number 2 kufundisha. Unaona, Yesu alikuwa afundishi tu, anafundisha anachokifanya. Walio ni train katika huduma waliniambia hivi, Pastor, unataka kuwa na huduma yenye nguvu? Jitahidi uwezavyo 80% ya huduma yako, fundisha na ushuhuda wako. Usiudharau hata kama ni mdogo. That's why mimi nafundisha na ushuhuda wangu. Na kwa sababu mimi sijapata ushuhuda wa ndege, sijapata mabilioni, mimi napiganga za kwangu za umuhimu. Za umuhimu. Hizo ndio nilizopewa. Mimi napigaza na nilishangaa zinasaidia wengi mno. Za umuhimu. Za umuhimu. Jinsi nilivyooga juu ya mawe, hizo ndio za kwangu hizo. Mungu alinitoa huko. Siangalii, ni sijawahi oga kwa chaguzi, so siongei hizo.
Na nilikuwa kwa chaguzi ya wapi? Jiwe. Nakumbuka nishawahi enda kuoga mtoni, pastor. Yaani nimeenda kuoga hivi mtoni, unaoa, unajisugua na jiwe. Yaani hizi tundu zote za mwili unazifungua zote. Jisugua na jiwe, nimejipiga vizuri, inatoa, yani inakaa safi. Ile nainua maji hivi nipeleke, kumbe nimeinua nyoka. Inapita kule, unakimbia mpaka huko, alafu unawaza huna nguo, unarudi. Hello. Hizo ndo za kwetu hizo. Na zinasaidia, zinafanya mtu anajua kumbe na huyu alikuwa kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Haya ndio tuliyoyatenda na ndio tunayowafundisha. Sitafuti niseme nilikuwa Marekani, sijawahi enda hata kwa ndoto. Mimi sijawahi enda Marekani hata kwa ndoto, kuota hivi. Hata sijui ni wapi. Lakini za humu, huku za Chalinze huku na nyingi tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dini ni kufanya kila ambacho unafundishwa na Bwana. Katika Warumi sura ya 2 na mstari wa 13, haubadilishwi na unachosoma, haubadilishwi na unachoongea tu, unabadilishwa na unachosema, unachofanya. Warumi sura ya 2 na mstari wa 13. Andiko la nguvu sana. Anasema kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabia haki. So Mungu anakuhesabu kwa kile unachofanya na ukweli uliopewa. Afadhali upewe ukweli robo na ufanyie kazi, badala ya kupewa ukweli kilo nzima na ufanyie chochote. Na that's why unaona wengi tumebaki pale pale, kwa sababu sio watendaji wa kile ambacho Mungu anatufundisha. Kitabu cha Timotheo anafafanua dini. Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 5. Dini inafafanuliwa vizuri sana na Timotheo hapa. Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 5. Ona tabia ya dini. Anasema wenye mfano wa utauwa. Yaani sio wataua, ni mfano. Wanaongea, wanaweza ongea kuhusu mbinguni. Mbinguni kule barabara za dhahabu, mbinguni kule utukufu wa Mungu unawaka kama tochi. Wanaongea. Yaani akiongea kabisa. Lakini sasa anasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Hawatendi wanachokifanya. Mungu atakupa impact, mguzo katika maisha. Unaanza kupatikana wakati ambapo utaanza kulitendea kazi neno la Mungu. Tendea kazi neno la maombi. Tendea kazi neno la utoaji. Tendea kazi neno la utumishi. Tendea kazi neno la utakatifu. Tendea kazi neno la msamaha. And then uone jinsi Mungu atabadilisha maisha yako. Hivi ni vitu 7 ambavyo adui anaviweka katika moyo wa mwanadamu. Hivi ndio vitu ambavyo vimezuia wengi. Kuna wale ambao wana viwili, kuna wale ambao wana vitatu. I say kuna wale ambao wana vyote 7. That's why huyu ambaye ana vyote 7, unamwangalia hivi unaona adui kwenye uso wake. Usishangae ukienda mahali watu wanaona tu mapepo kwako. Ni kwa sababu hivi vitu vimo ndani ya moyo wako. Una hofu, hauna utulivu, una uchungu, una dini ndani yako. Kuna vitu vingi unavyovijua vifanyii kazi. Una tamaa, una kiburi ndani ya maisha yako, and then una ubinafsi wa kutosha. Hizi zote ukishaziweka ndani yako, kinazaa neno moja tu, linazaa kitu kinaitwa uovu. You become evil, you become wicked. Unaweza ukafanya lolote. Mtu wa Mungu, unataka Mungu akutumie, unataka uwakilishe Mungu katika maisha yako. Nenda ukae chini, ondoa hivi vitu moja hadi kingine. Kipige vita, unavikemea moja hadi kingine. Simama tafadhali. Thank you Jesus. Simama tafadhali. Unatamani kumwakilisha Bwana, unatamani Mungu ayatumie maisha yako, unatamani Mungu akaweze kuyafanyia maisha yako kazi, then jitahidi kuondoa hivi vitu. Simama kila mmoja mahala popote ulipo, simama tu mahala ulipo. Nataka uinue sauti yako, mwambie Mungu nisaidie, natamani nikuwakilishe. Lenga chochote ambacho unahisi kimo ndani ya moyo wako, mwambie Baba niondolee hiki. Usiogope kukitaja, unajijua vyema. Mbele za Bwana anatamani akusaidie, mbele za Bwana anatamani akusaidie, mbele za Bwana anatamani akusaidie. Mwinulie sauti yako, mwambie Mungu natamani nikuwakilishe. I To represent you. Natamani niwe mng'ao wa uwepo wako katika kizazi hiki. E Bwana nisaidie. Inua sauti yako. Inawezekana ni hofu, inawezekana ni ubinafsi, inawezekana ni kiburi. Kuna mahala wameguza ukajua hiki ndio cha kwangu. Inawezekana mama ni uchungu ambao umo ndani ya moyo wako kwa uliopitia, ulichotendewa, ulichofanyiwa. Mungu alikiona kikija, kama kiliruhusiwa inamaanisha ana njia njema, ana kitu kizuri kwa ajili yako. Inua sauti yako mwambie Bwana nisaidie. Inua sauti yako mwambie Baba nisaidie. Help me Lord. Hebu inua sauti yako, msii Bwana akusaidie. Msii Bwana akusaidie. Msii Bwana akusaidie. Msii Bwana akusaidie. Mwambie Baba yangu nisaidie. Nisaidie nikuwakilishe, nisaidie nikuwakilishe, nisaidie nikuwakilishe katika safari yangu, katika hatua zangu, katika njia zangu. E Bwana, taja chochote ambacho unahisi, anzia hapa. Taja chochote ambacho unahisi unatamani Roho Bwana akusaidie nacho. Kuna mahali umeumizwa, umeshindwa kutoka ndani. Leo hii mwambie Baba, napokea neema ya kuachia, napokea neema ya kusamehe, napokea neema inayotoka kwako iniponye kutoka kwa uchungu huu. Inawezekana ni wa mzazi, ni uchungu wa mume, ni uchungu wa wafanyakazi wenzako, wanabiashara wenzio. Una uwezo wa kumsihi Bwana akusaidie, akuachie katika jina la Yesu. Omba leo hii ya kwamba Baba yangu, taja eneo lolote ambalo unahisi hili ndio la kwangu, umekosa utulivu, mwambie Baba, niondolee hivi vitu vinavyonivuruga, niondolee hivi vitu vinavyonitoa katika uwepo wako, nipe utulivu kuanzia leo, utulivu katika maombi, utulivu katika neno, utulivu katika maisha yangu. Remove distraction from me. Mtu wa Mungu, Bwana anataka ukomaa. Ondoa hofu katika moyo wako, ondoa machungu katika moyo wako, ondoa hali ya hofu katika moyo wako, ondoa ubinafsi ndani yako. Tamani Bwana akupe picha kuhusu wenzako, tamani Bwana akupe picha ya kutumikia wenzako, picha ya kutumikia wenzako, picha ya kutumikia wenzako. Ufanyike baraka kwa wengi ambao Mungu atawaleta kwako, wadogo kwa wakubwa. Hebu inua sauti yako leo hii, muombe Bwana, mwambie Baba yangu nisaidie, natamani nikuwakilishe, natamani nikuwakilishe, natamani nikuwakilishe e Bwana, natamani nikuwakilishe Baba yangu. Asante e Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Unapotoka hapo, unatoka na neema itakayoleta mabadiliko kwako katika jina la Yesu. Ndani ya muda mfupi watu wataona mabadiliko kwako katika jina la Yesu. Hofu, ubinafsi, machungu yaliyokuwa yamepandizwa ndani yako, naona Mungu akikuponya leo hii katika jina la Yesu. Nasema Mungu anakuponya leo hii katika jina la Yesu. Unatoka hapa na neema ya kuwa mtendaji wa neno la Bwana katika jina la Yesu. Hautakuwa wa kusikia tu, bali utalitendea kazi katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, mwambie Baba asante. Asante Bwana. Asante Mungu wetu. Asante Jehova, katika jina la Yesu, amen. Funga macho yako, inamisha kichwa chako. Hivi vimetajwa ndani ya moyo wako na unaona vinavyokupeleka. Samu ya Samu, umepigwa sana na roho ya tamaa. Ukishaweka macho yako kwa kitu fulani lazima upate kwa gharama zote, hata kama ni kunyima watoto, hata kama ni kufanya kudhalalisha jina lako, lakini Mungu anataka akusaidie. Upo katika ibada hii, hujaokoka, hujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, na unatamani leo hii kumpa Yesu moyo wako. Kama upo mahala hapa, ama uliokoka ukarudi nyuma na tamaa zilikufanya ukarudi nyuma, hofu zilikufanya ukarudi nyuma, unatamani kukabidhi upya maisha yako kwa Bwana. Mahali popote ulipoinua mkono wako nikuombee. Kuna yeyote ambaye anajua sijaokoka pastor? Inawezekana uko nje, inawezekana uko ndani. Mahali ulipoinua mkono wako, nataka kuokoka pastor. Kama yuko huko nje, nisaidie nijue. Inua tu mkono wako ili nikuombee, na Mungu atakuponya na atakurejesha katika nafasi yako. Father, we give you praise. Baba, asante. Asante Mungu wetu. Kama yupo nitakusubiri tu hapa, njoo na nitakuombea na Mungu atakubadilisha katika jina la Yesu. Yupo yeyote ambaye anataka kumpa Yesu moyo wake? Njoo tu, njoo tu, njoo tu hapa mbele, mpigie Yesu makofi. Njoo tu, njoo tu, uko nje, uko popote ulipo, simamia tu pale. Natamani kumpa Yesu moyo wangu pastor, simamia tu hapo. Nataka kumpa Yesu maisha yangu. Popote ulipo, njoo tu, njoo nikusaidie ili nikuombee urejeshwe kwa Bwana, urejeshe uhusiano wako na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kanisa, naomba uketi, utamwandalia Mungu sadaka.
Tengeneza sadaka ya kujigomboa. Unapigana na tamaa, unapigana na hofu, unapigana na uchungu ndani ya moyo wako, unapigana na ubinafsi. Hivi vitu vinakutafuna kidogo kidogo. Leo hii unataka kumpa Mungu sadaka. Unahitaji bahasha, unainua tu mkono wako, ushers watakuletea sadaka bahasha ili umtolee Mungu sadaka kwa heshima. Nitakuombea and then nitakukabidhi kwa huyu ndugu akuongoza sala ya toba. Baba, katika jina la Yesu, namuombea huyu mama na ninamkabidhi mkononi mwako. Ninamwachanisha leo hii na chochote ambacho adui anakitumia kugandamiza maisha yake. Kuanzia leo naomba uzima wa milele uingie katika nafsi yake, na kuanzia leo mbadilishe, mpandishe, mgeuze kabisa na ugeuze umateka wake. Baba, natamka baraka juu yake na damu ya Yesu Kristo ikufunike, na chochote kilichokuwa kinakufuatilia kinakuachia leo hii. Nenda upate amani ya moyo, nenda upate furaha katika jina la Yesu Kristo, amen. Nenda na huyu ndugu atakuongoza sala ya toba. Please andaa sadaka yako kabla hatujashiriki meza ya Bwana. Sikiliza matangazo yafuatayo. Kazi yetu ya madhabahu inaelekea kwenye awamu ya kwanza, inaelekea mwisho. That is kesho tutakuwa tunamalizia kazi za mwisho. So bado tutahitaji watu wa kujitoa kama watapatikana, ili tuweke mazingira yawe masafi, tuweke kanisa liwe katika hali nzuri. So kufika kesho naamini tutakuwa tumefika pazuri na kuweka ceiling kwenye eneo la madhabahu. Gharama bado zipo. Tuna milango, tunaweka milango ya kisasa kabisa. Mlango mmoja unaouona pale mbele unawekwa na shilingi milioni 5. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweka mlango wa kioo kama vile benki, na ni mlango ambao hauwezi ukaruhusu sauti kutoka kanisani, ili ni soundproof. Na milango hiyo inatengenezwa Dar es Salaam. Tunaweka milango miwili mitatu ya kioo, mmoja ni mlango, miwili ni vioo. Lengo ni kwamba tukiwa na wageni na ugeni mkubwa au kanisa linapokuwa, watu watakaokaa kwenye eneo lile lililokuwa kwa parking wana uwezo wa kuona ndani kando na kusikiliza, na tutawekea screen na speaker, so anaona na anasikiliza, na huko ndio Mungu anatupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Yes, na tumeweka ceiling kipande kidogo tu. Hicho kipande unachoona cha ceiling peke yake kinagharimu shilingi milioni 7 kwa madhabahu tu. Eneo la wachungaji bado, eneo la kwaya bado, lakini matumaini yetu tuweke kwa kanisa nzima. Ceiling inawekwa kama hii unaiona, ina muundo wa basi. Ndivyo inavyowekwa kanisani pale, kanisa nzima. So please, bado una nafasi ya kumtolea Bwana. Tunaweka vigae, lakini vigae eneo la kwanza tunaweka kesho. That is eneo la kuingilia mlango, vigae vitawekwa kesho. I think vitawekwa kuanzia mchana mpaka usiku kucha. Tutakuwa tunaweka vigae, lakini vigae vya madhabahu vitawekwa kuanzia Jumatatu wakati watakuwa wamemaliza kuweka ceiling kwenye eneo la madhabahu. Usiku wa leo watakuwa wanaweka umeme, watakuwa wanaingiza umeme. Na siku ya Jumamosi tutahitaji msaada zaidi, kwa sababu tutakuwa tunarudisha vyombo kanisani, kufunga panel na kuweka mapambo kama vile tunavyoweza. Chochote ambacho Mungu anakusukuma. Kuna watu wamejitoa wengi sana, wamama, vijana, mabinti wamejitoa, wanafanya kazi ya Mungu, wanamjengea Mungu wao madhabahu. Wape muda kidogo tu, wape muda kidogo, utaona jinsi madhabahu maisha yao yataanza kuinuka. Utaona jinsi Mungu ataanza kuwapigania. Una nafasi, njoo tufanye pamoja. Tunashukuru sana wamama ambao walitujali na chakula, walitujali na maji, walitujali na vinywaji, wanabiashara wengi waliojitokeza. Kuna vijana ambao walikuja wametuletea mchele kama kilo 50. Watu wametujali kwa kweli, tunakula vizuri. Tunakula vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tume balance matunda, kila kitu. Ni mtu amejitoa. Na mimi nawaombea hao watu, Mungu awabariki sana. Usinyamaze kimya, hakikisha umepita kwenye namba zetu ambazo zipo kwenye mtandao. Unaweza ukatuma sadaka yako. Kwa wale ambao wanatuma sadaka kwa namba yangu, naomba kabisa nitumie message ya kwamba ni sadaka ya madhabahu ili ielekee kule. Na sio tu pale, hata kwenye darasa la watoto tumesonga mbali zaidi, tumeweka pavings, tumeshamwaga madhabahu, tumengoja tu kumwaga ndani and then tufunge vioo, hata na watoto wetu waweze kukaa mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tutengeneze kanisa ambalo mimi kama mimi, maono yangu ni hivi. Sitegemei nije kwako nitamani ulichonacho. Hapana. Natamani sana uje kanisani utamani kilicho kwa Mungu. Ya kwamba pastor ni nani aliyeweka hii? Hiyo inamaanisha Mungu anatakana awe na kilicho bora zaidi. Na tutakapofanya hivyo, utaona jinsi atasambaza baraka kwa watu wake.
So hata tukiweka vigae tunaweka grade 1. Hatuweki mtumba, grade 1. So usije ukanunua vigae, njoo, tumeshaleta sample, tumezipata. Grade 1 ni vigae virefu kweli ambavyo tunaviweka madhabahuni, mahali pao pa heshima. Mtu aingie kanisani na ahisi uwepo wa Bwana. Kama mbinguni barabara ni dhahabu, itakuwa ni sisi ndio tunatembea kwa matope? Haiwezekani. Ndio sababu na kuomba, fanya kitu unachoweza kufanya. Mungu anaweza kukuwezesha. Tumenunua leo katoni moja ya kigae kwa shilingi 180,000, katoni moja, na tunahitaji square mita 30, is it 50, square mita 60 ili tuwe tumefunika eneo la madhabahu. So una uwezo wa kufanya kitu, na katoni moja inatupa square mita 2 tu. So inamaanisha tunahitaji square mita 25 na moja ni 180,000. Watu watano wanashikana, watu wawili, mtu mmoja. Mimi nimekuja na rafiki yangu pastor, na mimi nimekuja. Faster faster tunaweka kwa Mungu, and then unapiga magoti pale unasema, Mungu, umenitumia leo hii kurembesha nyumba yako, rembesha maisha yangu. Hii ndio njia ambayo tunatembea katika agano. Na mtu mmoja anaweza akakuja akasema, pastor, huu mlango mimi na familia yangu nitauweka. Tutakupa namba ya fundi, huo mlango unatengenezewa Dar es Salaam. Tutakupa namba ya mafundi, utawasiliana nao, lipa kwenye akaunti yao. Wanakuja wenyewe, wanaupachika mlango. Nyumba ya Mungu ipendeze. Watu wakija kwa nyumba ya Mungu waseme wow, wow, hata kwa udogo wetu. Na tukitoka hapa tunaenda kulipua kitu kingine tena. Simama tafadhali, simama tafadhali. Inua hiyo sadaka juu, mwambie Baba asante. Mwinulie Mungu sauti yako, mwambie Baba asante. Asante kwa neno ambalo nimelipata, asante kwa fursa ya kukutolea. Ione kama fursa, sio support, sio mchango. Mwambie Baba asante kwa fursa ya kupanda mbegu yangu katika madhabahu yako. Asante kwa fursa ya kupanda mbegu yangu kwenye madhabahu yako. Inua sauti yako, mshukuru Bwana, mwambie Baba asante, asante. Inua sauti yako, mwambie Bwana asante. Asante e Baba, asante Mungu wetu, asante Jehova. Baba asante katika jina la Yesu Kristo, amen. Inua hiyo sadaka nikuombee. Baba, pokea sadaka zetu, pokea dhabihu za watu wako, pokea malimbuko yao. Wengi wanajitoa kwa ajili ya madhabahu yako, hekalu lako. Mungu, kumbuka kila mmoja aliyetoa, pandisha maisha yao, geuza mateka wao, watembelee e Bwana, wabariki zaidi. Asante kwa kufanya. Tunashiriki meza ya Bwana leo hii ambayo itatukamilisha na kutengeneza, kuondoa chochote ambacho adui ameweka ndani ya mioyo yetu, kuzuia kusudi lako. Na Mungu, tunapotoka hapa tumebarikiwa katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Unapoondoka na kutamkia baraka katika jina la Yesu, na kutamkia ushindi katika jina la Yesu, na kutamkia neema katika jina la Yesu, na kuombea mbingu zako ziwe wazi katika jina la Yesu. Mungu wa madhabahu haya akuinue katika jina la Yesu. Nenda, damu ya Yesu ikulinde, uovu sio fungu lako katika jina la Yesu. Amen. Meza ya Bwana tunaendaje? Hamtatueleza tunapitaje ili tuelekeze watu wapi? Okay. Kwa hivyo tunapita samani, tunapitaje? Hapa wanatoa sadaka, tunapita pale. Basi ukienda, Mungu akutangulie katika jina la Yesu. Wacha tushiriki wema na fadhili kwa pamoja. Hakika.
Yahweh uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, Yahweh uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, imba Yahweh, ndiwe uaminifu wako.
ya ulimwengu. Yahweh, tunaimba Yahweh, Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, uliumba lakini haukuumbwa, jina lako jemedali ninakuinua, jina lako mkombozi ninakupenda. Umefuta jina langu kwenye hukumu, umefuta jina langu kwenye laana. Ndiyo maana nakuinua Mungu wangu we, kwa sababu siko tena chini ya dhambi. Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako.